Mwanamuziki wa nchini Kenya Avril ameingia kwenye headline kutokana na picha ambazo aliweka akazifuta zikionyesha amejeruhiwa, ni kipigo ambacho amepewa na baby daddy wake, mtayarishaji wa muziki wa nchini Kenya Jay Blessing, ambapo aliandika tu kwa kumtag Jibril Blessing, ni kome umbwa hii, ikionyesha pia akionyesha uso wake ukiwa umejeruhiwa na kipigo ambacho amepewa. So baada ya hapo akawa ameifuta. Baadaye akaja kuweka maelezo sasa kuhusiana na kwa nini aliweka hizo picha na kufafanua mambo yanayoendelea. Anasema, siku zote nimekuwa ni mtu mwenye faragha kubwa sana. Siwezi kuongelea chochote ambacho kinaendelea hata kama naumizwa nacho. Moyo wangu ni mzito kwamba nabidi kueleza ulimwengu mambo yangu. Ndiyo, nimeona dharau kuhusiana na mimi kwamba nastahili kwa yote ambayo nimekuwa nikiyapitia katika maisha yangu, na uhakika kutakuwa na kejeli zaidi, lakini nimeona vile vile message nyingi za upendo na support. Nimemsamehe Jay, tafadhali tafuteni katika mioyo yenu pia kumsamehe. Kila mmoja anastahili msamaha katika maisha haya. Nakubali kwamba uhusiano wetu wa miaka 7 na safari yetu kama wazazi kwa mtoto wa kiume wa kuvutia, tumepitia changamoto mbalimbali na kumekuwepo na ugomvi na ambao unapelekea mpaka kupigana. Tunafahamu umuhimu wa mabadiliko na tunajikita katika kutafuta msaada na kujifunza njia zenye afya za kuwasiliana na kusuluhisha mambo. Lengo letu wote ni kutengeneza mazingira chanya na yenye kusapotiana sisi wenyewe na vile vile kukuza uelewa na ukuaji. Na sio kiki au clout. Ningekuwa binadamu mbaya zaidi kuweka utani katika kitu ambacho kina waumiza wanawake na wanaume wengi duniani, na vile vile si kwamba natafuta huruma, ni kuwa tu mimi kama binadamu na naelewa kwamba kila mmoja anastahili ubinadamu, hasa katika wakati huu ambao tunatakiwa wote kuwa na ukarimu kwetu sote. Haijalishi unapokea huo ukarimu au vipi, lazima upambane kuutoa na kuutoa kwa wingi zaidi. Kuweni na ukarimu kwenu nyote, upendo na mwanga. Alafu akaja kumalizia akisema, naziona message, tafadhali msichukulie tofauti ujumbe kutoka katika maelezo yangu. Nimeposti kile nilichokiposti, sio kukubaliana na chochote au hata kuhalalisha jambo lolote. Moyo wangu unakwenda kwa kila mtu ambaye anapitia aina yoyote ya unyanyasaji, kila familia ambayo imepoteza mpendwa wao kwa unyanyasaji. Kuliongelea ndio njia pekee, na hakuna yeyote ambaye anapaswa kuona aibu kufanya hivyo, kwa mwanaume au kwa mwanamke. Masuala haya yapo katika mamlaka stahiki na naendelea vizuri. Ni kwamba tu sitaki moyo wangu ujazwe na uzito wa kutosamehe. Kwa hiyo nadhani wengine wameshindwa kumuelewa kwamba kama alipigwa, kwa nini anamuombea tena msamaha huyu Jay Blessing akisema kwamba anastahili msamaha. Kwa hiyo unatutania kama umeonyesha hivyo na ukamuita mbwa, then why hizi messages zinakuja unaanza kuongea kama vile hakuna kitu kibaya ambacho kimetokea. Kwa hiyo ndo anawaambia watu kwamba ameandika hivyo sio kwamba anakubaliana na kilichotokea, ni kwamba tu jinsi alivyoiongea ni kwamba hataki abaki na kitu cha kutosamehe moyoni mwake, sababu anaamini ni uzito unaoweza kumpa shida. Ni kwamba jambo hili bila shaka ameliripoti katika mamlaka husika na linachukuliwa kisheria zaidi. Mtazamo wako ni upi? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.